Kaka, sasa unaondoka, mimi naye bado hatujaongea.
Naam. Sasa dada yangu, swala gani tena jamani?
Jamani kaka, kuhusu yule rafiki yangu unasoma naye chuo.
Mimi nishapigiwa simu ya kazi, natakiwa niwahi kazini. Dada, tuongee lipi tena? Nisikize nikwambie dada yangu. Kama ni masuala yule chokola, mimi bana hapana.
Baba na yule sio chokola, mimi nimesoma naye, mimi namjua.
Sikiliza sasa nikwambie. Kama ni kuongea tuongee dakika 5 basi mimi nataka niwahi kazini. Sio unanielewa?
Sawa. Sawa kaka, dakika 5 tu.
Ah, okay sawa. Dada. Kwa hapa kilichosababisha uniite ni kwa sababu ya huyo.
Ndio, huyu ndo rafiki yangu. Anaitwa Kandi.
Huyo. Huyo ndo ambaye umesoma naye chuo.
Ndio kaka. Ndio.
Du, masikini dadangu. Huyo dada huyu atakusaidia nini? Huyu atakusaidia kitu gani dada? Eh? Ndio maana nikakwambiaje, nikija hapo tutaongea dakika 5. Haya dakika 5 zenyewe hazitofika kwa sababu nitamsikiliza nani? Nitamsikiliza yupi hapo? Mguu mfupi, mguu mrefu. Yaani kama wale wanaookota makopo wapi kule Kariakoo sijui wanaokota makopo. Sasa ndo hawa. Sasa dada nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Natoka. Yaani nikirudi nisimkute huyo chokola wako.
Sasa ataenda wapi kaka?
Nimekwambia nisimkute, nishamaliza. Dada unaletea mambo gani dada? Eh.
Unajua mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Hivyo acha nikatumie nguvu zangu sasa kutafuta hela, na nina imani nitafanikiwa, nitabadilisha maisha yangu. Ipo siku tukikutana tena utafurahi. Kanitolee begi.
Basi kani ngoja nikupe hata namba ya simu, ukipata tatizo lolote unanipigia muda wote. Sawa yote. Hapa nyumbani. Sawa rafiki yangu. Ukisikia njaa, kiu, kitu chochote una shida na mimi, wewe unanitafuta. Usimwogope kaka yangu. Mimi nitaongea naye haya mambo yataisha.
Sawa, wewe nipe namba zako, nipatie na begi, nitakutafuta.
Kwani unaondoka?
Ndio.
Jamaa, kwani umeamua hivyo kabisa?
Wewe usiwaze.
Lakini nakutaka japokuwa kishingo upande. Kandi jamani, kwani unataka uondoke hivi hivi?
Ah, wewe usijali Jenifa. Ngoja nikapambane. Nitakutafuta kwenye simu.
Kwenye namba yoyote ile mimi nitapokea.
Haina shida.
Usio namba yangu hii.
Haya.
Kandi jamani, kwani ndo unaenda?
Wewe usijali Jenifa. Siku nyingine.
Jamani Kandi.
Siku nyingine.
Eh, ndio. Fanya haraka uje na huo mzigo basi.
Kwani wewe ni nani?
Haupasi kunijua, lakini kuwa makini na ndugu zako, kuwa makini sana.
Ndugu zangu, basi hapa itakuwa kuna mchezo unaendelea. Na huyu mtu ni nani? Mara ya pili sasa.
Unajua mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, hivyo acha nikatumie nguvu zangu sasa. Fikiria kama tutakuja kukutana mazingira haya. Kweli vipi, umeolewa?
Kajeni, umguu ulioleta nimekuja kukukumbusha birthday yangu.
Lini hiyo?
20 birthday yangu dada yangu. Nakuomba tu usiniangushe dada yangu.
Amna, tuombe uzima tu mdogo wangu, maana nitakuja.
Yote tisa, kuna vijola, sare ya shughuli ile. 35,000 dada yangu.
Sawa, utaniletea nje niangalie.
Nakutegemea dada yangu. Mimi ngoja niwahi, niende sehemu nyingine nikawaambie niwakumbushe ngine nisahau.
Basi hamna shida. Haya mwa, karibu.
Asante.
Ila hawa, yaani hawa mcharuko. Haya bwana.
Si, nimezunguka nimekutana na mademu mapisi. Ila Sofia, huyu mtoto ni hatari. Yaani mtoto ana vitu vyangu kabisa.
Mungu jua mimi na shida ya laki.
Laki?
Ndio.
Sasa mbona hela mimi?
Hivi kwa nini kila nikwambia ni shida ya hela wewe lazima tuwe changamoto, changamoto ziwe kibao? Kwa nini jamani?
Sasa wewe kitu gani usichokielewa hapo? Au niongee mara ngapi unielewe?
Sio sielewi, naelewa ila wewe hapo. Kila nikikwomba hela unaniambia una mchongo unasikiliza. Hiyo michongo haishagi tu.
Kwa nini kitu gani usichoelewa hapo?
Sio kwamba sijaelewa, nimekuelewa ila wewe hapo kila ninachokuomba subiria, subiria, subiria. Sio mpaka lini?
Yaani ukitiki tu mimi nakupatia.
Una. Yaani wewe kutumia tu, kutunza. Kama ni hivyo mapenzi basi. Mimi na wewe basi.
Basi.
Hujasikia au hujaelewa?
Yaani kama hujui sasa. Mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri ongee hivyo hivyo. Kitambo sana. Wewe kwa kipi yani unaniambia mimi mapenzi basi? Kwa kipi ulicho nacho?
Hicho hicho ulifuata mara kwanza kwa na kustiri. Si unanielewa?
Sasa sikiliza, nishakutumia, nishakuchoka. Nita hivi. Nenda bana, nitakuchanganya sasa hivi.
Naenda.
Unionea sasa mwenyewe mzidi chochote. Mwanamke mguu kama inapenda kama unarudi nyuma miguu imekaa hivi. Wapi na wapi? Nenda. Bwana.